Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama siku kadhaa zimepita hivi tangu Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao chake cha kamati kuu na taarifa iliyotolewa na Humphrey Polepole kueleza kwamba Bernard Camillus Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani kwamba amefukuzwa ndani ya CCM na kuvuliwa wanachama. Alikuwa na wenzake Mzee Yusuf Makamba pamoja na Abdulrahman Kinana. Abdulrahman Kinana akapewa onyo la karipio, lakini Mzee Yusuf Makamba akasamehewa. Adhabu kubwa ilikuwa ni kwa Bernard Camillus Membe ambaye yeye bwana CCM hana chake tena. Alisema atazungumza na vyombo vya habari muda si mrefu. Kwa hivyo sisi wanahabari tunamsubiri kusikia kauli yake. Okay? Okay. Sasa nisikilize nikwambie. Nina makala moja tamu sana ambayo natamani usikie, uende nami mwanzo mwisho nikusimulie, na mwisho nitakwambia nani mwandaaji wa makala hii. Twende pamoja. Sasa makala hii ina kichwa cha habari kwamba sakata la Kanali Kinana na wenzake hakuna aliye mkubwa kuliko chama. Sakata la Kanali Kinana na wenzake hakuna aliye mkubwa kuliko chama. Nimezaliwa na kukulia kijijini. Huko nimejifunza maana halisi ya kuheshimu, kulinda na kuzingatia mila, desturi, maadili na hata tamaduni za aina mbalimbali. Nilijifunza miiko ya kifamilia, ukoo, kijiji, jamii na taifa kwa ujumla. Moja ya mambo makubwa niliyojifunza na kukua nayo katika maisha yangu yote ni kwamba hakuna mtu mmoja anayeweza kuwa na nguvu kuliko familia, ukoo, jamii, kijiji, chama, kikundi au hata taifa, kwamba katika muungano wa aina yoyote haiwezekani akawa na nguvu au mamlaka ya kushinda muunganiko huo. Ambacho hutokea ni baadhi ya wanachama kuwa na ushawishi wenye kuvutia kidogo kuliko wenzao kutokana na utendaji kazi wao. Lakini huyo haimaanishi kwamba mwanachama au mwanakikundi huyo anakuwa na nguvu au mkubwa kuliko wenzake. Wengi huponzwa na umaarufu kiduchu ambao udhani wao wanao kutokana na kushangiliwa na wengi wao au watu walio nje yao. Nipo kijijini kwetu Manonga, Igunga, nikiendelea na shughuli zangu za kulijenga taifa baada ya kumalizika kwa vikao vya bunge jijini Dodoma, ambako pamoja na wenzangu huungana kuwakilisha wananchi wenzangu kama mbunge. Sakata ndani ya CCM. Nimelazimika kushika kalamu ili nitoe maoni na mawazo yangu kufuatia sakata linaloendelea ndani ya chama changu cha CCM ambacho kimetoa mwanga na taswira kubwa ya maendeleo kwa taifa. Tena kimekuwa chachu na nguzo kuu ya ukuaji wa uchumi wa tangu uhuru kutoka kwa wakoloni wa Uingereza. Sakata la baadhi ya viongozi wetu wastaafu ambao binafsi ninawaheshimu sana kutokana na utumishi wao ndani ya chama na taifa kwa ujumla, waliolazimika kuitwa na kamati ya maadili inayoundwa na makamu mwenyekiti bara Philip Mangula, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali na wajumbe wengine ndani ya chama, ni mambo mengi ambayo sina sababu ya kuyarudia hapa. Ndani ya chama na taifa ninayo heshima kubwa mno kwa viongozi wetu hawa. Najua na kutambua mchango mkubwa wa kanali mstaafu Abdulrahman Kinana na sijasahau utumishi mzuri wa luteni mstaafu Yusuf Makamba katika kukiongoza chama chetu. Hapo hapo usinikumbushe juu ya ufanisi wa mbunge na waziri mstaafu Bernard Membe. Wote hawa wana mchango mkubwa na uliotukuka kwa chama na taifa kwa ujumla, lakini ninalo neno kwao ninalowakumbusha. Ieleweke kuwa hapa siingilii mamlaka ya kamati ya maadili ya CCM ambayo ndiyo yenye jukumu la kulinda maadili yetu. Ninakumbusha tu machache nilionayo, hususani kwa wanachama wenzangu na umma kwa ujumla. Kama mbunge, kuna wakati huwa anajiuliza maswali mengi. Tena nawaza hivi, bila hiki chama changu cha CCM leo hii ningekuwa wapi katika utumishi wangu kwa wananchi? Lakini angenijua Seif Hamisi Saidi Gulamali. Nani angenijua Seif Hamisi Saidi Gulamali? Nikifika hapo najikumbusha heshima na utii mkubwa wa CCM. Hawa wazee wetu ni muhimu na lazima sana tuwakumbushe kuwa hakuna aliye mkubwa kuliko chama. Tena hapa naomba nisisitize, kujitoa kikamilifu katika kutumikia chama na taifa ni jambo jema.
Kufanya mambo makubwa kwa maslahi ya chama pia ni kitu chenye afya na ustawi wa jamii, lakini narudia tena kwamba hiyo haimaanishi kuwa wewe ni mkubwa na umuhimu kuliko wanachama wengine. Hakuna. CCM inayo maadili na makuzi mengi yenye kujenga wanachama na wananchi katika taifa. Ndani ya chama tumejifunza na kukuza kuheshimiana, kutathminiana, kila mmoja kutambua mchango wa mwenzake na zaidi sana kuwa watiifu wa chama. Binafsi nimejengwa na chama nikiwa kijana mdogo mno. Huko nimejifunza mambo mengi ya kiuongozi, kisiasa na maisha kwa ujumla. Mafunzo niliyoyapata ndani ya CCM yameniwezesha kuishi kwa amani katika jamii, kwani yanazingatia utu, nidhamu na maadili. Sitaki kuingilia kamati ya chama changu na siandiki haya kwa maana ya kujadili kinachoendelea kuhusu wazee wangu hawa. Ninacholenga hapa ni kuwakumbusha viongozi wenzangu na Watanzania kwa ujumla kwamba hakuna mwanachama ndani ya CCM aliye mkubwa na nguvu au maarufu kushinda chama. Unaweza kuwa na ushawishi mkubwa kuliko wenzako ndani ya chama, ukawa na nguvu kuliko wanachama wenzako, ukawa maarufu kuliko wanachama wenzako, lakini huwezi kuwa mkubwa na mwenye nguvu na maarufu kuliko Chama cha Mapinduzi. Naomba hilo lieleweke. Wito wangu kwa mwanachama mwenzangu na Watanzania kwa ujumla, Sauti kutoka Manonga inawakumbusha kuweka pembeni ushabiki wa aina yoyote juu ya jambo hili. Kinachofanyika ni kuwekana sawa pale ambapo mwanachama au wanachama wenzetu wanapokuwa wataonekana wamekengeuka kidogo, hivyo ni vyema kuwarejesha katika mstari. Kwa wastaafu, jambo hili lisichukuliwe kwa ukubwa kama ambavyo naona baadhi ya watu wanalikuza kuliko hata ilivyo kiuhalisia. Mambo haya yapo duniani kote, iwe kwa ngazi za familia, ukoo, kijiji, chama chochote, kwamba mwanachama anarejeshwa kundini na kukumbushwa kinachotokea kwa viongozi wetu wastaafu ndiyo hicho, kwa kuwakumbusha na kuwa lengo ni kuendelea kukijenga chama chetu. Nimeona na kusikia ushabiki kutoka kwa baadhi ya wenzetu wa upinzani wakishangilia juu ya swala hili. Nimebaki nikicheka na kujikumbusha minyukano yao mingi tu ambayo bado ni mibichi kabisa, lakini kwa kuwa sio ajenda yangu, ngoja tuwaweke kando kwa leo. Namaliza kwa kuwapongeza viongozi wetu wastaafu kwa kutii kuitikia wito kwa kamati ya maadili inayoongozwa na Comrade Mangula. Hakika mmeonyesha ukomavu wenu wa kiuongozi na utumishi na pia ukongo wenu ndani ya chama, lakini zaidi mmeonyesha kwa vitendo mapenzi yenu kwa CCM. Wanachama wenzangu, tuendelee kushikamana katika kukijenga chama, kujitoa kwa mioyo yetu yote. Mambo haya nimeyakuta ndani ya chama na nikayaishi. Vile vile ninasisitiza, wakati nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM mkoa wa Tabora, na ninaendelea kuyahubiri hata leo. Swala la kujitoa kwa ajili ya kujenga chama sio rahisi, kuna gharama zake, lakini kitu kizuri hujengwa kwa kuvuja jasho kweli kweli. Waingereza wao husema nothing good comes easily, wakimaanisha kwamba hakuna kilicho kizuri ambacho hutokea kwa wepesi. Ninawashukuru viongozi wetu wa ngazi ya juu wakiongozwa na mwenyekiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, makamu mwenyekiti bara Comrade Mangula, makamu mwenyekiti Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Ali Mohamed Shein, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali kwa kuendelea kutuongoza kwa njia bora yenye ustawi kwa chama na taifa kwa ujumla. CCM ina watu makini, ndio maana imeendelea kuwa madarakani kwa muda mrefu. Watanzania wanaelewa ufanisi na utendaji kazi. Kwa hiyo CCM haiwezi kuruhusu watu wachache wayumbishe na kuitoa katika njia thabiti ya kuwatumikia Watanzania kwa kuunda serikali imara. Uhai wa maisha ni kufanya kazi. Watanzania tuendelee kuchapa kazi kwa ustawi wa maisha yetu na ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Mwandishi wa makala hii ni Seif Hamisi Gulamali ambaye ni mbunge wa jimbo la Manonga CCM wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Narudia, mwandishi wa makala hii ni Seif Hamisi Gulamali ambaye ni mbunge wa jimbo la Manonga CCM wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Bwana, mimi nimepita nayo kama ambavyo ameandika Mheshimiwa Gulamali. Huo unampa maoni gani? Ametisha ama hajatisha? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.